Nasema chumba ni kizuri, kina gypsum, kina tiles, madirisha ya aluminium. Yaani ni chumba kimoja, kina choo ndani, kina store ndani, kina jiko ndani. Upate kwa shilingi 20,000. We nenda Moshi labda. Sasa nakuelezea sifa za chumba alafu bado unielewi. Ngoja kwanza. Maana naona kama unanipotezea hela. Oya, oya, oya. Mwanangu, mchumba huko mkubwa. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukaweka magoli huko ndani huko ukacheza hata mpira. Mimi si ndo dalali mwenye maringo, ukizingua chumba nauzia mwingine. Maji yawe ndani, yaani chumba kimoja alafu akuletee maji ndani. Sawa, tutakuwekea, haina shida. Tutakuwekea. Hamna. Maji ya bomba kabisa. Na wafanyakazi wapo.
Kimaro, Kimaro, kata simu. Kata, kuna kitu nataka kukuambia.
Samahani, ngoja, ngoja. Ngoja nini? Nakupigia. Niambie dili gani?
Kimaro, simu mbili mbili. Dili tena.
Sisi unajua mjini hapa lazima tupambane ndugu.
Kimaro, kuna wateja wengine wanajifanya wajanja. Wanatuchezea akili. Kimaro, unamkumbuka yule mteja tuliompeleka katika kile chumba cha bondeni kule? Akasema kesho anachukua hela anatuletea.
Nafahamu.
Katuzunguka kaenda kwa mwenye nyumba, kamgea hela, mwenye nyumba anasema leo ni siku yake ya tatu.
Umekuwa mjanja siku hizi eh? Unajidai umekuwa eh? Unakuja kunizunguka mimi. Hebu acha masiara kabisa. Mimi sifanyi hivyo aisee. Siwezi kuzunguka siku zote ili mteja apatikane, afu wewe upite hivi uje ule hela unakuja unaambia habari nyepesi kama hizo.
Mimi nakuja kukujulisha, alafu nawe unakuja kuniambia na kuzunguka.
Hakuna, umekuja kujipanga hapa. Kwa hiyo umekuja kunikomoa mimi yani eh? Kwamba wewe umeshakula chako, kwa hiyo ukampitisha yule mteja kaingia ili mimi nikagombana naye.
Kwa hiyo Kimaro, mimi niamini. Nimekuja huko, nimekuja kukupa taarifa, eh? Nimekuja kuripoti, naona kama ninakuzunguka, nimekula hela, eh? Kimaro.
Ngoja kwanza, subiri subiri, kuna ugali na uhangaikia kwanza wa muhimu zaidi. Sawa, ni mteja. Tulia, tulia kwanza, tulia. Mimi nataka nifanye kitu kimoja. Wewe ni mdogo, pengine labda hujapata akili ya kunizunguka. Lakini nikigundua wewe ndo umenizunguka, sijui itakuwaje. Kwa hiyo ninachokifanya sasa hivi, nataka nikapambane naye huyo aliyeingia. Si amekula mkataba, atatapika huo mkataba.
Kimaro sasa hapo naanza kunielewa. Kimaro letu anatakiwa liwe hili moja.
Moja.
Tufanye kila mbinu yule mpangaji atoke na tumlete wetu. Tumuonyeshe mwenye nyumba kwamba sisi ni vidume.
Yaani haiwezekani kabisa yani. Hadi mwenye nyumba anaingia kwenye huu mgogoro. Haiwezekani mtu anakuja anamsainishia mkataba tu wakati sisi tumepiga mamiguu hatujala hela hata ya usafiri, mamiguu yenyewe yanavimba hapa, alafu yeye akachukua tu kodi kirahisi rahisi. Nimetoka kumringishia mtu hapa sasa hivi kuna bonge la chumba na mteja yuko hapa. Ndio nilikuwa nataka niende naye. Wakati unakuja umenikuta naongea na simu hapa. Mteja alikuwa ameshapatikana. Tena wawili. Alafu sasa hivi eti amezunguka na kuambiaje ili bifu kaanzisha yeye, tutamaliza. Siwezi kushindwa.
Huyu ndo Kimaro ninayemjua mimi.
Yaani naenda kuanzishia wote moto kule. Twende.
Twende tukawahi.
Mbavu. Subiri bwana. Odi. Odi. Odi.
Jamani mtavunja mlango nyie.
Sasa tutavunja mlango. Hebu toka nje hapa. Toka nje babu.
Yaani kumbe nyie ndo mnataka nivunjie mlango.
Kwani unafikiri na watu gani kwamba hutujui?
Hem, taratibu kwanza.
Sio taratibu. Sisi tunahangaika mjini hapa, wewe unaingia tu mdabwedo tu unaingia hapa hivi, una akili timamu kweli?
Unasemaje?
Hivi inakuwaje tunaongea biashara wewe unatuzunguka unaenda kupanga chumba?
Yaani sisi tumekutafuta wewe, tumekuonyesha chumba bila sisi hiki chumba kikipata.
Asingeweza kukipata, acha dharau brother. Hii ni kazi.
Nikwambia kitu Kimaro. Huyu si niseme ya nini? Yaani sisi tumemtafutia chumba, tumemwambia kuna chumba sehemu fulani nenda. Lakini utugee na sisi hata la miguu.
Alafu
Lakini yeye kajifanya mimi ndio master na azidi akili, nyie si vitoto tu. Kwa katuzunguka kaenda kwa mwenye nyumba, kalipa. Leo humu na siku ngapi? Kama sio sijui siku ya 10 huko.
brother, hizo dharau yaani sisi hatuzitaki kwenye kazi zetu.
Kabisa.
Tukiamua kufanya kazi tunafanya kazi, miguu inavimba. Yaani wewe unaona raha kufuga hivyo viuchebe vyako ili uvitumie kutudhulumu sisi ambao hatuna viuchebe, sio? Sasa nasemaje? Hizo hela ulizozitumia zote kujibrand sijui viuchebe sijui vinini, unanenepea na shauri hela za kudhulumu madalali.
Ungetugaia sisi hizo hela. Au vipi?
Na tungefanya la maana. Sio ujinga mliofanya hapa hivi, unazunguka hivi, una akili timamu?
Mmemaliza?
Nimemaliza na bado ninaendelea kuanza mengine mpaka hiyo hela baba ichomoke.
Ndio sisi tutaondoka.
Ndio tutaondoka hapa.
Hii kazi sisi tumeianza muda. Na katika mteja aliyotusumbua, wewe ni namba 1. Umetuzungusha nyumba nyingi umezikataa, mpaka miguu inavimba, mpaka umekuja kuikubali hii nyumba. Hii inavyoonekana hata mwenye nyumba yenyewe umemkopa. Sijui umemkopa, sijui umemuomba.
Amsikieni kwanza nyie watoto niwaambie kitu kimoja. Kwanza mmenyimwa busara. Hivi hii nyumba nayo ni ya kutafutia udalali. Yaani mlivyokosa akili. Hii nyumba nayo ni ya kutafutia udalali. Hizi zilikuwa nyumba yani inabidi tu mseme kwamba jamani kuna nyumba kule vijana kule bondeni pa wenye wanataka kupangisha waende tuje watu tuingie humu ndani. Hii sio ya kutafutia udalali. Alafu kiuhalisia kikawaida. Sawa? Kwa nyumba kama hizi hapa dalali ni makosa sana kuchukua hata 100. Sasa mna vitu vya udalali. Nyie mnazijua sheria nyie. Kwanza kifungu kama kifungu, ningesema nifuatilie vifungu kama vifungu. Hapa msingekuwa hapa. Tungekuwa tunaongea mambo mengine kabisa. Nikisema nifuatilie sheria. Sasa kwa sababu nikasema hawa ni kama wadogo zangu, au sio? Na nyie mnajitafutia riziki. Sawa? Nikasema ngoja basi niwaache niwasikilize, lakini mmenitukana, mmenivua nguo, hamwezi kujua humu ndani nilikuwa nafanya nini, eh? Nyie madogo nyie. Kwanza mnakumbuka mliniambia hiki chumba kina choo ndani. Kumbe chumba chenyewe ndio kipo kama choo. Angalia mapazia yenyewe, chumba hakina umeme. Ahadi zote hizo mnazikumbuka. Mimi nikasema kwanza mkija hapa, nilikuwa nimepanga mkija nianze niwakate makofi, niwapige wote, niwachanganye ili mjifunze, mkatoe taarifa na kwa madalali wengine, sio watoto wa kuibiwa. Sisi mjini tumekuja zamani sana. Yaani mjini hapa huna cha kunidanganya. Kwanza nyie ingebidi mwepo shuleni kwa taarifa yenu. Ni vijana wadogo afu mnafanya kazi za wizi, utapeli. Labda nyie cha kusema mseme kwamba niwasaidie ili kwamba muweze kwenda shule. Sawa wadogo zangu? Sawa. Sijui unanisikia. Afu wewe usiniangalie hivyo. Wewe usiniangalie hivyo, nitakukata makofi. Unajikolesha wako, unajikolesha kwa dharau. Unaweza ukanifanya kitu gani? Haya, okay, tuseme silipi. Haya, mnanifanyeje? Ah, silipi, mnanifanya nini nyie?
Huwa inabidi ale vichwa.
Ah, niambie silipi, mnanifanya nini?
Kimaro, mimi nakwambia usongelee chochote, mtie kichwa.
Yaani mimi nakupangisha chumba afu unakuja unaanza kuniambia mambo yako.
Ngoja, ngoja. Luka, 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 sema, kuruka kwa maagendo kwa kwa unatakaje?
Nataka nikulambe kichwa.
Unamlamba mimi kichwa? Mtoto kumbe hujanijua eh? Tulia, tulia, tulia ufe vizuri. Tulia, tulia ufe vizuri. Mbavu wewe. Wewe.
Umeua.
Wewe.
Mimi sipo. Mimi nilikuwa najua tu.
Ana tatizo gani huyu? Mbona
Mimi nilikuwa najua muda tu dalali mwenzangu anaumwa huyo. Blasa umeua.
hujaniambia muda? Umesikia? Hela zinatafutwa, umesikia? Wewe dogo, sikia. Wewe ulisoma darasa ngapi?
Huyo kasha dedi hapa. Na huyo ndugu zake ninavyojua. Sio tu kupeleke jela. Naye ni kifo. Kwa cha msingi hapa na cha sekondari utoroke. Kabla hajaja akijua. Hey.
Wewe
Mimi nakwambia urudi ulipotoka. Wakijua hapa.
afu juu apumui kweli. Oh, sikia dogo. Umesikia? Nisameni jamani, mimi hela yenu ya udalali na hapa.
Mimi nakwambia wanapoteza muda. Hapa ndugu zake wakija hapa, wani kifo. Kwa kichobaki wewe kimbia tu hapa uondoke. Maana ukibeba vitu hapo maana sijui ukodi nini. Ndugu zako watakuwa washafika. Wana ingia ndani kufuata nini?
Nichukue hata vitu niondoke.
Uchukue vitu gani utakamatwa, kimbia.
Umesikia? Mtunzie simu. Mtunzie simu. Sawa. Sawa. Jitahidi utaangalia namna umtoe hapo, sawa? Nisaidie.
Faster. Jomba, kazi imeisha.
Kasi. Kasi.
Kashaondoka.
Hebu angalia kuna nini huko.
Usiingie ndani, sofa ile pale, TV, sofa ile,
TV, kochi.
kochi, kitanda.
Habari imeisha.
Hapo tunamtafuta mteja mwenye begi tu la nguo basi seti.
Hapa ni mwenye begi la nguo tu, kama ni mwanachuo fresh wala aonaga mambo mengi.
Alizani atatumudu, atatuzidi akili. Sisi ni majini ya mgonga.